Maarifa yanatia nguvu kitu kinachoitwa neema
Knowledge activates what you call grace and nguvu.
na power. So kama mtu ana neema, kuna maarifa nyuma yake,
So if one has grace and there's a knowledge behind it, it works.
na kama mtu ana nguvu, kuna maarifa nyuma yake.
If someone has power, there's knowledge behind it.
Okay, Biblia inasema walipoitambua neema nilionayo walinipa mkono wa shirika.
The Bible says when they knew,
Kilichotangulia ni maarifa juu ya neema iliyokuwa juu yao, kilichofuata ni support ya ile grace. So kama una maarifa, manake utatembea and with a paralyzing grace.
so if you lack knowledge, utatembea with the,
And if you don't have knowledge, that means you will operate with a paralyzing power.
kama huna maarifa manake utakuwa na nguvu isiyo na nguvu.
So kuna watu wengine adui ili aweze kuwazuia, anachowahi haraka ni kufunga na kuzuia ufahamu.
So what the enemy does to stop people is to block.
Ukikutana na Petro muulize.
Ask Peter if you find him.
Siku moja Yesu akawauliza watu wanasema mimi ni nani?
One day, Jesus asked them, who do people say I am?
Petro akawa yuko kimya.
And Peter was quiet.
Mitume wengine wakaanza kusema, huyu akasema Elia, huyu akasema Elisha.
Other disciples said, some said Elijah, some said Elisha.
Yesu akaligeuza ile swali.
Jesus turned the question.
Nataka nikuonyeshe namna maarifa yanakuingiza katika grace na yanavyoweza kukuingiza katika power.
I want to show you knowledge. Knowledge can take you into grace and power.
Hawa wanasema huyu, Yesu akawaletea wao akamwambia, je, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Jesus asked, who you say I am?
Kukawa na ukimya.
So there was silence.
Lakini Petro alikuwa ameshasoma frequency za kiroho, namna ya kuingia ndani katika roho.
But Peter has studied the spiritual frequencies.
Suddenly Peter shift from physical realm to the spiritual realm.
Ghafla Peter akahama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili katika ulimwengu wa roho.
And I assure you, he asked Holy Spirit what the meaning of this question. He said, you are a Christ, the Son of the living God.
Akasema, akajibu akisema, wewe ni Kristo,
Sikiliza kilichofuata.
mwana wa Mungu anayeishi.
Yesu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa sababu si mwili wa damu na nyama vimekufunulia haya.
Jesus said, blessed are you, Simon, because it's not the physical flesh and blood.
Alafu kinachofuata ni nini? Akamwambia, basi juu ya mwamba huu
And then he said, upon this rock I'll build my church, and the gates of Hades will not prevail.
nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hakuishia anasema nimekupa mafunguo zote. See, it is only knowledge that bring Peter in the grace, kumleta kwenye neema ya nini? Moja ya kuwa kama apostle wa kanisa. So kuna watu ambao adui anachokifanya nini? Anawahi haraka kuzuia ufahamu,
So what
na ana uhakika ya kwamba amezuia neema ulionayo na amezuia nguvu ulizonazo. You cannot have power or grace beyond the knowledge you have. Ukikutana na Yesu kamuulize,
if you meet Jesus, you can ask him,
unafikiri kilichompa Yesu kuwa mwana wa Mungu na kutushindia ni nini?
what do you think made Jesus the Son of God?
Adui alimfuata akamuuliza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate.
The enemy came and asked him, if you are the Son of God, change the stones to be bread.
Kilichotuokoa, huwa anasema there are three dimensions of the ministry of our Lord Jesus Christ.
I say,
You must understand it.
kuna vitu vitatu katika utumishi
Dimension ya kwanza ni dimension ya ubatizo wa Yesu.
wa Yesu.
Una maana kubwa sana katika imani yetu.
The first dimension is that of baptism.
Dimension ya pili ni kushinda majaribu katika mlima wa majaribu.
The second is to overcome temptations.
Na dimension ya tatu, uwe na uhakika, ni kitu kinachoitwa msalaba.
And the third, be sure, is what we call the cross.
Haya maeneo matatu, Yesu angefeli haya maeneo mawili, msalaba usingekuwa na maana.
If Jesus failed in one of these areas, the cross will be nothing.
Angeenda msalabani kama nani ikiwa ameshamwabudu shetani? So ukiwa mtu wa rohoni lazima uhakikishe ya kwamba ufahamu unafunguka ili uweze kutembea katika dimension fulani za neema.
Kabisa na kiwango cha nguvu. If you are spiritual, know that your mind has to be open so as to walk on certain dimensions of grace.
Na Biblia inasema ni neema juu ya neema, ni utukufu juu ya utukufu.
And the Bible says grace upon grace, glory upon glory.
Sasa ili ufike hapo ni lazima ufahamu ufunguke.
So for you to be there, you must understand, you must know.